Kamanda Jeff, tuko hapo kuangalia yale ambayo yameweza kujiri katika weekend hii. Weekend ilikuwa ya moto kabisa, weekend ilikuwa nzito. Wengine walikuwa na matumaini kwamba Young Africans ataweza kufuzu katika kombe la katika upande mzima wa klabu bingwa, lakini pia Simba Sports Club bado walikuwa wanaamini mambo yatakuwa magumu kweli kweli, lakini wale waliosema kwamba usimkatie mtu tamaa ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Rastaman ameweza kuongoza kwa bao la kwanza kabisa katika upande wa Simba Sports Club. Bwana, habari yako Kamanda Jeff?
Salama kabisa, habari yako?
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu, Jumatatu nzuri, mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda. Na bwana, kwa haraka haraka, maana dakika ulizotugaia natamani sana tuchezane pale pale. Kwanza natamani sana tuangazie mchezo ambao umeweza kupigika hapo weekend, Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sijui nianzie kwa nani kwa moja kwa moja, lakini natamani tuanzie katika mchezo wa Jumamosi ambapo Young Africans ameondoka patupu na mwisho wa siku michuano hii imeamua kumrudisha ligi kuu. Yaani ile gusa achia twende kwao imekuwa gusa achia turudi ligi kuu. Natamani tuangazie makosa ambayo yaliweza kufanyika katika mchezo huo. Tuangazie kitu gani ambacho kimeweza kuwakwamisha Young Africans ilhali walipata nafasi nyingi sana na wakashindwa kuzitumia. Natamani tufahamu.
Kilichowakwamisha Yanga ni mpinzani ambaye walikutana naye. Kwa sababu MC Alger walikuwa bora sana. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tunajifunza tukiwa tunacheza na timu zetu zikiwa zinacheza na timu za kaskazini mwa Afrika ni mbinu tofauti, na MC Alger walitekeleza mbinu zao kwa asilimia 100, wakijua kwamba wao walichokuwa wanahitaji ni pointi moja peke yake. Kwa hiyo walijua nini cha kufanya kuitafuta ile pointi moja, na hawakutoa mwanya wowote ule wa kufanya makosa. Waliminimize makosa, walikuwa wanamiliki mpira walipohitaji kumiliki mpira, walikuwa wanapokonya wanapohitaji kupokonya. Kwa mfano, mechi iliisha ikiwa na takwimu za ulinzi zote zikiwa bora kwa upande wa MC Alger. Walikuwa na interceptions karibu 46. Goalkeeper wao walisave michomo mitatu ya hatari. Kwa hiyo kitu kingine walikuwa wanajua jinsi ya kuua momentum ya mashambulizi ya Yanga. Unajua mechi ikiwa inachezwa, kuna wakati timu inakuwa inashambulia mfululizo. Sasa haya mashambulizi mfululizo yanapokuja, timu pinzani ikiyaruhusu yaje kwa hiyo frequency, kwa kufululiza namna hiyo, kinachotokea ni kwamba mnaweza kuwa pressurized mkafanya kosa. Sasa MC Alger wao walikuwa na mbinu nyepesi. Kila walipokuwa wao wanashambulia, shambulizi likiisha kuna mchezaji analala. Matokeo yake ni kwamba walikuwa wanainyima Yanga nafasi ya kufanya fast break, kushambulia haraka haraka, lakini pia wao walikuwa kila wakishambuliwa wao kabla mpira haujaanza, maana shambulizi moja mnaanza mpira haraka haraka, mnapokonywa, mnashambuliwa tena, walikuwa hawatoi huo mwanya. Unakuta walikuwa wanajiangusha, walikuwa wanaifanya systematically sana katika mazingira ambayo mashambulizi ya Yanga, kila shambulizi lilikuwa ni kama linakuja peke yake, sio shambulizi la muendelezo kutoka shambulizi lililopita. Kwa hiyo matokeo yake waliachieve kitu walichokitaka na walikuwa na siku nzuri ofisini, kwa maana kwamba kufanya makosa ni kitu ambacho tumejifunza, na kama Watanzania, kama klabu ya Tanzania tutakuwa bora wakati mwingine.
Wimbo umebadilika baada ya kumsifia tena kocha Sead Ramovic, umekuwa ni kama vile kumpa lawama za kashfa kwamba kwa nini walimuondoa Miguel Gamondi alafu wakamrudisha au wakamweka kocha Ramovic katika kikosi, ila hali wanajiuliza watu kwamba ni zile mechi tatu ambazo waliweza kupoteza ndizo zilizofanya wafanye maamuzi haya magumu kwa upande wao, iliyopelekea mpaka sasa hivi timu bado inaonekana iko katika hali ngumu.
Unajua,
Natamani tuangazie.
Tofauti ya ushindi na kutolewa mashindanoni, kuna mstari mwembamba sana kati yake. Kwa mfano, kama Yanga angepata sare kwenye mechi na Al Hilal, inamaanisha angekuwa katika ushindani kwa sababu kuna pointi moja ilikuwa inaongezeka kwao na zingine mbili zinapungua kwa Al Hilal. Sasa kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi, approach ya mchezo wa Yanga na Al Hilal wa nyumbani ambao Yanga ilipoteza 2-2, approach ya mchezo wa ugenini ambao Yanga alipoteza mbele ya MC Alger na mechi ya ugenini ya TP Mazembe ambayo Yanga ilitoka sare ya 1-1. Hizi ni mechi ambazo kama kuna moja ingegeuka kutoka kuwa kipigo au kwenda kuwa sare au kutoka sare na kuwa ushindi, Yanga angekuwa robo finali sasa hivi. Sasa mimi ukiniuliza, naamini kama Miguel Gamondi asingefukuzwa, mechi ya Yanga na Al Hilal ya hapa pengine isingekuwa mechi ambayo Yanga imepoteza, pengine ingekuwa sare.
Na mechi ya ugenini ambayo Yanga alicheza na TP Mazembe na akatoka sare ya 1-1, pengine ingekuwa mechi ambayo Yanga angeweza kushinda kwa sababu Ramovic wakati anaingia Yanga alikutana na mechi ya kwanza ngumu sana ambayo almost kama haikuwa fair kwake, kwa sababu yeye as a coach yeye hana experience na mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo zile mechi mbili za mwanzo zilikuwa ni mechi ambazo alizi approach kwa inexperience kubwa sana, na ndio maana naamini kama angekuwa ni Gamondi pengine matokeo yangeweza kuwa tofauti, lakini hiyo ni historia imeshaondoka, haiwezi kujirudia, haiwezi kurekebishwa. Kama ilikuwa ni kosa, unaangalia mbele. Kwa hiyo it's not a big deal, watajifunza na kuwa bora zaidi.
Kwa haraka turudi kuangazia wanamsimbazi kutokana na muda wako, naona tunakuchelewesha sana. Tuangazie wanamsimbazi baada jana kuweza kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili hali hakuna mashabiki, lakini wameweza kufanya vizuri, performance nzuri. Natamani sana tuangazie mchezo. Kwa upande wako, baadhi ya makosa ambayo yaliweza kufanywa katika kipindi cha kwanza ameweza kurekebishwa katika kipindi cha pili na ushindi ukapatikana mzito. Kibu Dennis anaonekana kuwa katika sehemu ambazo watu hawamtarajii ndipo anapoibuka yeye kuwapa watu matokeo mazuri. Jana tumemwangalia akiwa anaingia kambani kwa bao zuri kabisa, na tukimwangalia William Ateba akiingia pia kwa bao zuri kabisa katika upande huo wa Simba Sports Club. Natamani sana tuangazie hawa nyota wawili.
Ya Kibu ameendelea kuwa bora na nadhani ni ile pressure ya kutotajwa sana kama mtu ambaye anapaswa kuwa anafunga mara kwa mara, and of course Kibu aina yake ya uchezaji tunaijua, sio mtu ambaye yuko clinical sana. Kwa hiyo pale magoli yake yanapofunga you take them, lakini pale ambapo afungi unachukua vitu vingine ambavyo anavileta kwa faida, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma sana uwanjani, energy yake ni kubwa, energy yake ya kutengeneza nafasi kwa wenzie pia lakini kuelekea mbele nadhani ni muhimu sana Simba wakawa wanatumia nafasi ambazo wanazitengeneza, kwa sababu wanakosa sana nafasi za wazi, na kwenye hatua hizi za mtoano nafasi moja ambayo unaikosa wakati mwingine ndio inaweza ikaleta tofauti hiyo hiyo. Kwa hiyo yes, Kibu anafanya vizuri, no doubt kuhusu hilo, na kadri siku zinavyozidi kwenda na kila nafasi anayoipata anazidi kuwa bora.
Tumalizie kumwangazia Yusuf Kagoma.
Kagoma naye anazidi kuimarika. Huu ni msimu wa kwanza anacheza michuano ya kimataifa na nadhani ameipokea challenge vizuri. Nadhani nategemea kumuona hata akianza kuitwa regularly kwenye timu ya taifa kwa sababu ana kiwango ambacho kinastahili yeye kuitwa several times. Mchezaji bora kwenye hatua hii amekuwa Jean Charles Ahoua. Yeye ndio mchezaji aliongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi, ametengeneza jumla ya nafasi 20. Hamna mchezaji alitengeneza nafasi 20 kwenye michuano ya kombe la shirikisho this time around. Kwa hiyo hata Ateba pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kubwa. Kwa hiyo even though naye nadhani it's about time anatakiwa aanze kuwa anafunga ama anahusika na magoli kwa sababu anakosa sana chance nyingi. I mean anakosa sana nafasi ambazo anatengenezewa, lakini so far so good. Story ni kwamba Simba amefika robo finali na ukiniuliza naiona nafasi ya wao kucheza nusu finali provided wakipangwa na timu ambayo wanaweza kuimudu. Naona nafasi ya kwenda nusu finali ipo.
Mashabiki wa Simba wanakwambia Clatous Chota Chama amepishana na gari la mshahara.
Wanaweza wakasema hivyo, lakini msimu haujaisha. What if Yanga akitoa ubingwa wa ligi afu wao wasitoe ubingwa wa ligi? Kwa hiyo tusubiri na kuona.
Bwana sawa, mimi naomba nikushukuru sana Kamanda Jeff kwa hiki ambacho umeweza kutupatia. Asante sana.